Maana kama ni ndoa, Paula hawezi kuolewa hivyo. Yaani aolewe tu hivyo, hamna. Alafu kiki kubwa kama ile, kiki ya ndoa ni kiki kubwa sana. Kwa binti mrembo kama yule, kiki kubwa sana. Wangetafuta tu kakiki kadogo dogo hivi. Lakini ndoa kubwa sana. Nilijeuri, yani nilijitu ambalo linajua kuimba alafu alitufurahishi. Yani lipo tu.
Alikiba ni jeuri sana kumbe.
Alikiba ni jeuri. Yeah, ni kiburi sana tu.
Yes, bana ni time nyingine. Hii ni Carrymastory TV, mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu ya Nicky Tozi. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako, si mwingine ni Danson TK. Sasa leo majirani tupata nafasi ya kukutana na dada yetu ambaye ni muda mrefu kidogo tangu tumefanya naye mahojiano, ni Sister Fey. Kuna maswali mengi sana watu walikuwa wanauliza, Sister Fey yuko wapi? Mbona siku hizi yupo kimya sana? Kuna mtu amemficha, nini kinamfanya anakuwa kimya? Maswali yalikuwa mengi sana. Sasa mimi leo nimemtafuta, tutapata kupiga naye story, tutapata kujua ukimya wake ulisababishwa na nini. Lakini pia kwa wale ambao mnamfuatilia vizuri na mnamjua vizuri, Sister Fey alikuwa anaimba. Sasa ukimya huu umeletwa na nini? Sister Fey, mambo vipi?
Mambo safi.
Mzima?
Alhamdulillah.
Kimya sana.
Yeah, sometimes tunakuwa kimya. Yeah. Sisi wengine tunapambana na kutafuta pesa. Lakini pia tunalea. Na kama amekuja mtoto anapiga kelele tu hapa. Poleni, tunalea, kwa hiyo tunaona tutulie kwanza. Mimi nanyonyesha. Miaka hii miwili kisha ndo nitaanza. Clinton, stop. Yeah.
Miaka miwili unanyonyesha, unalea.
Yeah, nalea.
Mtoto wako sasa ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 4.
Masuala ya mitandao kaona yaweke pembeni kwanza.
Yeah.
Ulihisi yatakuharibia focus yako labda?
Ala, niko busy na mtoto. Niko busy na mtoto, mitandao ya nini sasa? Mtoto ana nafasi yake kwangu, anatakiwa akae na mimi, tucheke, tucheze, tufurahi. Yeah, baadaye ndo nitarudi kwenye mitandao, but now nalea kwanza.
Kwenye mitandao kuna mambo mengi sana na of course tumeona yale ambayo yanatokea kwa watu maarufu ambao wana watoto. Wewe mtoto wako au watoto wako unawalinda vipi au unawakinga vipi na mitandao ya kijamii?
Nakataza tu, kwani lazima awe kwenye mitandao ya kijamii? Nikiwepo mimi natosha. Yeah, mimi sitaki. Yeah.
Haumruhusu mtoto wako kutumia mitandao ya kijamii, Instagram labda?
Kwa nini atumie? Yani atatumia baadaye. Mwanangu nilishaambia akishafikisha miaka 25, sio 18. 18 sio nasema si mkubwa. Mimi kwangu mtoto mkubwa miaka 25. Akifika miaka 25, good. Yeah, adu vile anavyojisikia. Yeah.
Nadhani kwa utandawazi ulivyokuwa na kwa baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wamewapa uhuru mkubwa sana watoto wao labda kwa kutumia mitandao ya kijamii, tunaona kama wakina Paula wanatumia mitandao ya kijamii, wameruhusiwa na wazazi wao. Hii haiko sawa kwa wazazi kuwaruhusu watoto wao kutumia mitandao.
Ina depend na kila mzazi. Ya wazazi wengine wanaona sawa, wazazi wengine sio sawa. Sasa huwezi kumkataza mtu kambeba mwanae miezi 9 tumboni kamlea mwenyewe. Leo mkataze kufanya jambo. Wewe tu vile unavyojisikia kwamba okay, sitaki kufanya hiki na hiki, basi wewe kama wewe, lakini mwingine usimjaji. Ya, ni maisha yake.
Okay, tukizungumzia watu ambao waliweza kusumbua kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa Tanzania, hawezi kuacha kumtaja Sister Fey. Mitandao ya kijamii ina faida gani kwenye maisha yako? Ni vitu gani ambavyo uliweza kuvipata ambavyo uko proud navyo mpaka sasa hivi?
Kwanza mimi nilikuwa napenda umaarufu. Yaani nisemaje? Mimi mwimbaji. Nikaimba, nikaimba, nikatoa, nikapeleka, nikapeleka nyimbo zikapigwa we, hamna mtu aliyemjua Fey. Nikasema sasa nafanyaje? Na mimi nataka kujulikana. Nataka siku moja waandishi wa habari wanikimbilie. Wamwache Diamond somewhere, wamfuate Fey. Ndoto yangu ilitimia. Nilifika mahali hamna star nafuatwa. Mimi nilikuwa nakimbizwa na waandishi wa habari kama wote. So alhamdulillah. Kwa hiyo nilikuwa napenda ule umaarufu na nikaupata umaarufu. Alhamdulillah. Kwa naishi na watu vizuri, tunapata pesa, tunakula vizuri. Ndani ya miezi 6 kuna vitu vingi sana nilifanya.
Unataka umaarufu ambao waandishi wa habari watakukimbiza, watamwacha Diamond, na ulifanikiwa?
Yes. Nani nilifanikiwa? Yeah, Diamond alikuwa anaacha anafuatwa mimi.
Usiniambie.
Yes.
Okay.
If you remember, Diamond alinialika kwenye kwanza, fikiria tu Diamond anakualika kwenye birthday party. Napigiwa simu, hello sister, can you come? Ambia why not? Kwako tena nakuja baba. Nafika pale kwenye ile wanasema sijui ndo red carpet wherever.
Waandishi wote wako kwangu. Wote. Fey, Fey. Ah! Kasema leo hii ndoto imetimia. Lakini sio hiyo tu, kulikuwa na ile ya Wema tena. Mimi kama mnakumbuka nilikamatwa na polisi. Sasa nimetoka tu polisi. Clinton, stop. Stop. Nimekamatwa na polisi. Nikaachiwa kama siku 3 hivi. Yes. Wema alikuwa anazaliwa, alikuwa na birthday party. Tukaenda pale Mlimani. Waandishi wote walikuwa kwangu. Alhamdulillah. Nilikuwa nahitaji hicho kitu na nimekipata. Kwa hiyo ukiniuliza faida ya umaarufu kwangu mimi nimeipata. Umaarufu nimepata pesa, umaarufu nimepata umaarufu. Nimeimba wewe, nimejikakamua. Kaja mwenyewe huyo. Mume usikumwita. Nikaingia kwenye ufundaji, naanza kufunda. Jamani, mkae na waume vizuri. Jamani, yote nimefanya. Hakuna mtu hata mmoja aliyenijua. Lakini kupiga ile kiki, alhamdulillah. Everything poa. Kwa hiyo good, mi kwangu safi.
Unawashauri wasanii ambao wanataka au wanatarajia kutoa ngoma zao wafanye kiki ili muziki wao uendelee kufika?
Kama miziki mibaya, piga kiki. Unajua kuna miziki mingine haieleweki butu. Unajua haya maisha bana, si nikwambia. Maisha yako hivyo. Sometimes unaona Carrymastory. Ameanza juzi kwenye uandishi wa habari, yani kuwa na hii kichombo. Lakini yuko poa. Kwa nini? Amejiandaa. Sasa kama unakurupuka, hujiandai, utapiga kiki. Utapiga kiki. Mimi namwangalia nani huyu, mbona apigi kiki? Nani? Alikiba. Japokuwa ni jeuli, yani kakangu ni jeuli, yani ni jitu ambalo linajua kuimba alafu alitufurahishi. Yani lipo tu. Linatoa muziki linavyojisikia, japokuwa sasa hivi kidogo alhamdulillah. Lakini apige kiki kwa sababu anajiamini, ana hivyo. Lakini pia ina depend wewe unataka nini? I wanna kick. Nataka kuput music yangu there. It's okay, do. Yeah.
Alikiba ni jeuri sana kumbe.
Alikiba ni jeuri. Yeah, ni kiburi sana tu. Baby, naojua hapana, naojua habari.
Sawa. Bana, story ni nyingi sana, lakini pia kama mnaweza kutazama Sister Fey ni mtu ambaye yuko busy busy.
Kuna kwa umeshatoka kazini?
Sasa shemeji kapiga simu hapa. Shemeji anajaribu kuuliza uliza na nini mambo yanaendeleaje. Sasa inabidi kwanza tumpe nafasi amalize kwanza.
Okay baby wangu. Basi
Baby ni nyingi sana majirani, umbea huu. Sasa baby alikuwa anapiga simu.
huyu ni baby Nancy, sio baby kama mnavyofikiria, ni mtoto wangu wa kwanza.
Ah, Sister Fey.
Of course. Wewe nikiwa naongea na mume wangu nyinyi hey, hamwezi kunielewa.
Hata sauti imebadilika hapa.
Of course naongea na mtoto wangu. Kwa hiyo sasa nataka niongeaje?
Baby boo.
What do you want?
Okay.
Okay.
Basi sawa. Okay, sawa. Kwa hiyo kwa Alikiba kama ambavyo umeweza kusema Alikiba ni
Jeuli. Kakangu jeuli yule. Ana kiburi fulani sawa, anajua kuimba. Sasa ni jeuli sana. Akipunguza ile jeuli, mimi nafikiri anaweza akawa na yeye ni miongoni mwa matajiri. Though watu wanasema tajiri tajiri, lakini mimi naona ana nani wa kawaida tu.
hajafika kwenye level zile za utajiri huo ambao watu wengi wanaudhania.
Hajamfikia Diamond. Kwa nini tuume maneno? Hatuwezi kuuma maneno. Diamond ameteka soko, ana matekniki, ana mambo mengi.
Diamond amemzidi Alikiba kwa utajiri.
Of course. Yeah.
Okay. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu watu wengi tunaona kwenye mitandao wanasema kuwa Alikiba ni msanii mwenye pesa kati ya wasanii wenye pesa hapa Bongo.
Ziko wapi sasa? Atushow basi kwa sababu wao ni wasanii, unajua msanii basi tuoneshe basi. Diamond tayari na TV yake, whatever, kama kachangiana na mtu atajua mwenyewe, lakini tuna Wasafi pale. Ile investment ya pale. Ana watu zaidi sio ya 40, anawalipa mshahara kwa mwezi. Yaani tunaona kwa Kiba kuna nini? Can you tell me?
Na record label anawamiliki wasanii.
Rebo hata mimi naweza kuwa nayo. Yeah, hata mimi. Sina kuwa tuna na eneo, naweka speaker zangu na nini, na chukua wasanii wangu 10, 20, tunashinda hapo, tunakula bada letu, wanaendelea kurekodi. Shida iko wapi? Atuonyeshe. Unajua, ngoja nikwambie, katika hii muziki tunatakiwa tuwape changamoto. Unajua kuna ile mtu mnamtia ujinga kwamba yeye anayo ikikopi, tuonyeshe. Changamoto. Changamoto yaani anafanya, anajua kabisa anapiga kelele lakini anafanya. Changamoto ni kitu kizuri. Diamond anatuonyesha. Kiba naye atuonyeshe.
Ili tujue kweli kaka yetu yuko naye sehemu nzuri. Mimi hata hao wacheza mipira tunaona wale wa nje wamesajiliwa kwa milioni 500, si 300, hao wa ndani. Ndio sasa unakuja kwenye sakata tena la Fei. Yaani Fei kakaangu haelewi na kama anatufungua macho, kumbe na yeye kuna kitu anatamani kiwepo. Kuna watu wa nje wanapewa. Kwa nini tusi show kwa sababu wao ni masuperstar. We need to know kweli wana hela. So tu wapo wapo, kesho kutwa wanaingia kwenye mabangi manini manini, unakuta mtu teja. Kumbe hujui kwa nini amekuwa teja. Like Vanessa alisema mimi nimeacha mziki kwa sababu kuna 1 2 3 3 hivyo hivyo. Tulijua? Hatukujua. Via kimbo no. Kuna deki dem bwana, dem mkali afuata kwa na hela sana. Hana lolote. Katuweka wazi. Sasa unaposema Alikiba anacho, atuonyeshe. Tunataka. Na tunataka kwa manufaa yake. Tunataka ushindani. Mziki ni ushindani. Hakuna Diamond bila Alikiba. Hakuna Alikiba bila Diamond. So ni kama Simba na Yanga. Hakuna Yanga bila Simba, hakuna Simba bila Yanga. So we need. Yeah, tunahitaji.
Sawa, nimeona kama ambavyo nasema kuna Yanga bila ya Simba, Alikiba, Diamond. Tumeona tu sasa hivi kwenye wameweka na Harmonize hapo katikati kwa Diamond labda sasa hivi anapambanishwa na Harmonize. Unaona hii iko sawa kwa Harmonize kwa
Hapana, hapana, wanakosea, wanakosea sana. Wanakosea sana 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 sana. Labda Harmonize wangempambanisha nani? Clinton. I'm coming to beat you. Hey. Labda Harmonize wangempambanisha labda na Rayvanny. Lakini sio Diamond. Sio Diamond. Diamond ni Diamond, ni mjanja, mtoto wa Tandale yule, Mswahili aliyeteseka. Unajua mtu kishateseka, umetoka sehemu umesurubika, lazima ufanye vitu ambavyo vina Diamond anayo hela. Naenda kumfananisha na jamani, acheni basi. Yeah.
si sawa kumlinganisha Harmonize na Diamond.
Kosea sana, hii ni kosa kubwa sana, wanatakiwa wafungwe kabisa kabisa. Hawafanyi vizuri. Lakini pia mi naona mti wenye maembe ndio unapopolewa mawe pia, not bad. Not bad kumfananisha na mijusi, majongoro, whatever. It's okay. Kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, atafananishwa mpaka na vyura. It's okay. Yeah, it's okay.
Sawa, wewe ni mzazi, una watoto na of course una mtoto sasa hivi mwaka wa pili, upo kimya kwenye mitandao unalea. Tumeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Tumeona Paula, story ni kwamba ameolewa, sasa hivi anaitwa Mrs. Ali na vitu kama hivyo. Tukaona watu wamemwataka sana Kajala kwa kufanya kile ambacho amekifanya, kwa sababu tumeona watu wengi wakisema kuwa ni kiki na vitu kama hivyo. Kama kweli ni kiki, ni sawa kwa Kajala kufanya kile ambacho amekifanya?
Mimi nimesema pia, lakini nitaendelea kusema kama ni kwanza sio ndoa, mimi nachoamini. Maana kama ni ndoa, Paula hawezi kuolewa hivyo. Yaani aolewe tu hivyo, hamna. Itakuwa tu ni kiki ya kitu fulani. Lakini kama ni kiki ya kitu fulani, kama imempa zaidi ya milioni 100, it's good. Unajua mimi napenda hela. Lakini kama milioni 2 si 3, anajaribia. Lakini kama kuna kamilioni 100 kako kwenye akaunti kanazunguka huko, afanye, it's okay. Yeah, it's okay.
Mtu anaweza kutoa milioni 100 kwa ajili ya kiki kama ile kwa Paula?
Yeah, she's a star. Lakini kwa Tanzania sioni nani, labda kama anamfanyia kiki Diamond anaweza akampa 100, lakini sio mtu mwingine. Kama kuna mtu mwingine tu kamfanyia, sidhani hata kama 10 imefika. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri kama vijisenti, alafu kiki kubwa kama ile, kiki ya ndoa ni kiki kubwa sana. Kwa binti mrembo kama yule, kiki kubwa sana. Wangetafuta tu kiki kadogo dogo hivi, lakini ndoa kubwa sana.
Nimeona pia comments za watu wengi, mmoja hapo akiwa ni Mwijaku, anasema kwamba ni kama kumtia mtoto mkosi kwa sababu kiki kama ile ya ndoa, ndoa ni swala nyeti sana na vitu kama hivyo. Kwako unaionaje pia?
Sio mkosi, ni vitu vya kawaida. Yaani sio mkosi kwa sababu Paula ni star, Paula ni mkubwa pia na 22, yeah, something like that. Sio mkosi. Ila mi napenda afanye vitu ambavyo vitampa pesa. Mimi bwana nina kasumba tofauti kidogo. Unaona watoto wangu, mi sina hela, lakini mimi mtoto wangu ama watoto wangu, kila mtoto wangu akaunti yake ina hema. Sasa napenda watoto wawe na pesa kwa sababu sisi tumeishi katika mazingira magumu sana. Lakini pia sio mkosi.
Sio mkosi. Kama anatengeneza hela, kwa sababu Paula ni business. Yaani nafikiri alichukua gasi masomo hata biashara pia. Hiyo ni biashara. Na tunapomwangalia kwa umri wake, kuna watoto wana miaka 22 wana watoto watatu, wako kwenye ndoa, washachika na wengine wanaolewa tena. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni star, akifanya jambo, kwa nini imefanyika, kwa nini imefanyika? Mimi tu ndio nasema, yani kama ni kiki basi iwe kwenye milioni 100 pale, mimi nitafeel okay. Yani nitajiona okay, mtoto kapata hela ya kutosha. Na ni biashara kama biashara zingine. Lakini sio nuksi, hapana. Yeah.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.